Kama ilivyo kawaida jamani, Jumatatu ya afya. Kabla ya kuendelea na harakati zote, mambo yote ambayo tumezungumza, msingi wa hayo yote ni afya. Kama afya yako haipo vizuri, mengi hayatofanikiwa.
Yeah.
Na huwa tunajisahau katika diary za watu ambao wameandika malengo yao, sidhani kama wameandika swala la afya pale kwamba mwaka huu kipaumbele changu ni afya yangu.
Mm. Mm-mm.
Sasa baadaye sasa yakija kutokea huko ndo anakumbuka kwamba yani afya yako isipokuwa vizuri, hayo ambayo umeandika, sijui kununua kiwanja, sijui kujenga gorofa, sijui kusafiri kwenda Italy, sijui wapi, dada, hayatofanyika hata moja kama afya yako ipo dhoofu hali.
Huwezi kuyafanikisha.
Na leo tupo na Daktari Mloganzila Muhimbili, na kubwa ambalo tunazungumza naye ni vitu hatarishi vinavyopelekea magonjwa ya figo. Unaelewa vizuri?
Mm.
Tunaomba utusikilize kwa makini. Yaani sikiliza kwa makini. Kila mwanadamu figo anayo.
Yeah.
Hata Goima ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya figo kutoka hospitali ya Muhimbili pale Mloganzila. Na kubwa ambalo tunazungumza naye leo, vitu hatarishi vinavyopelekea magonjwa ya figo. Magonjwa ya figo.
Ya figo.
Lakini hii figo ni nini? Karibu sana Dr. Goima.
Asante sana. Kwa majina yangu kama mtangazaji dada Yusta alivyojitambulisha, mimi naitwa Dr. Immaculate Romuald Goima, ni daktari bingwa mbobezi wa figo katika hospitali ya taifa Muhimbili tawi la Mloganzila. Leo kwanza nashukuru kwa kunialika kuwa pamoja nanyi hapa katika kipindi chenu hiki cha asubuhi hii. Kabla sijaenda kwenye mada, nataka kuongea tu generally ukubwa wa tatizo la figo kwa dunia ambayo ni worldwide prevalence. Tunasema ukubwa wa tatizo la figo ni almost 10%. Kama sisi tuko labda watu bilioni 800, 10% inakuja kama milioni 850. Kwa hiyo ukubwa, yani tatizo la figo ni kubwa sana. Na sio Tanzania tu, kama hivyo nilivyokuambia worldwide. Ukija kwenye Sub-Saharan Africa, huku ukanda wetu wa sisi wa Afrika, ukubwa wa tatizo nao, ukubwa wa shida ya figo bado unaendelea kuwa mkubwa kila siku. Yaani kadri siku zinavyozidi kuendelea na matatizo yanazidi kuongezeka. Na kwa Tanzania prevalence, yani ukubwa wa tatizo la figo ni kati ya 7% mpaka 14. Na ukichukulia kwa watu, kati ya watu 100, 10 kati yao tayari wana shida ya figo. Kwa hiyo tatizo la figo ni kubwa sana kwa Tanzania.
Yaani kwenye 100, 10 wana shida ya figo, ukiachana na wale ambao wako hatarini kupata shida ya figo.
Kabisa. Yani kati ya watu 100. Kwa hiyo tatizo ni kubwa. Tunatakiwa tujue kwanza, tuelewe shida ya figo, visababishi ni nini na tunajikinga vipi tusiende huko kwenye matatizo ya figo.
Sawa sawa. Yes.
Sawa eh?
Mm.
Kwa kuanzia hapo, ili niweze kueleweka vizuri, nitapenda niligawanye tatizo la figo katika makundi makubwa mawili.
Sawa sawa.
Kuna lile kundi la acute kidney injury, yani shida ya figo ya muda mfupi, na kuna chronic kidney injury ambayo ni tatizo la figo la muda mrefu.
Sawa sawa.
Katika acute kidney injury ni muda wa hours, masaa mpaka miezi 3. Hiyo yote tunaita acute. Na vitu gani vinasababisha shida ya figo ya acute? Ni vitu vingi. Kwa hapa kwetu including infection kama malaria, bacterial infection. Kwa wakina mama wakati wa kujifungua wanapoteza damu sana. Licha ya wakati wa kujifungua pia kwenye hichi kipindi cha ujauzito wanatapika sana, wanashindwa kula, kwa wanapoteza maji.
Yes.
Inaleta kwenye acute kidney injury. Shida nyingine inaweza ikawa umetumia madawa mitishamba. Unajua tuna makabila mengi Tanzania na kila kabila lina utamaduni wake.
Utamaduni wake.
Wengine wakisikia kichwa tu kidogo kinauma, anatafuta mzizi, anachemsha, anakunywa. Vile havina TBS. Kwa hiyo huwezi kujua ingredient, yani content za hiyo mizizi zina nini.
Yeah.
Kuna nyingine zinaenda zinapiga figo hapo hapo, mtu unashangaa alikuwa mzima, hana kisababishi chochote. Lakini ukijaribu kuprobe history unakuta kumbe alikunywa dawa kwa ajili ya kuzuia kichwa, lakini kumbe anaumiza figo. Kwa hiyo kwa kifupi, hiyo ni acute kidney injury ambayo ni shida ya figo ya muda mfupi. Lakini hiyo ikitibiwa mapema inapona. Mtu anarudi katika hali yake ya kawaida na maisha yanaendelea. Lakini ukipata acute kidney injury, chance ya kuja kupata chronic kidney injury kwa wewe uliougua acute kidney injury, yani shida ya figo ya muda mfupi, Chance yako ni kubwa zaidi kuliko mtu ambaye hajawahi kuugua kabisa. Almost 8 to 10%, yani 10 times you are more likely kupata chronic kidney disease kuliko mtu ambaye hajawahi kupata acute. Hiyo ni aina ya kwanza ya shida ya figo. Ya pili ni kama nilivyosema, chronic kidney disease. Yaani tatizo la figo linakuja taratibu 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 mpaka baadaye unakuja kujigundua kwamba tayari nimepata shida ya figo. Na hii inachukua kuanzia miezi 3 na kuendelea. Nini kisababishi sasa? Visababishi vya shida ya figo katika chronic kidney disease viko vingi, lakini nitamention vile common.
Sawa sawa.
Cha kwanza kabisa ni shinikizo la damu la juu ambayo tunaita high blood pressure.
Blood pressure, yes.
Hiyo ndo factor kubwa sana inatuletea kwenye kupata chronic kidney disease. Shida ya pili ni sukari, tunaita diabetes mellitus, ambayo inaweza ikawa ya utotoni, kuna wale watoto wanazaliwa na hiyo shida, na kuna nyingine tunapata as we grow na tunarithi pia. Shida nyingine ambazo zinaweza kukuletea kupata chronic kidney disease ni infection kama HIV disease yenyewe pia na dawa, some of the medications zinazotumika katika kutibu ugonjwa za kuletea changamoto ya chronic kidney disease. Alafu kitu kingine kikubwa sana ambao watu wanapata bila wao kujua ni tunaita over the counter medication. Yaani mtu anajisikia tu leo mgongo unaniuma sana, hebu ngoja nipite pale pharmacy nikachukue Diclopa au diclofenac ninywe. Anakunywa exactly dawa za kutuliza maumivu.
Dawa za kutuliza maumivu.
Kwa hiyo anakunywa kwa kutibu maumivu bila kujua kwamba tatizo lake ni nini na hajajua kitu gani kimemletea yeye akapata hiyo tatizo ya maumivu labda ya kichwa au mgongo.
Tatizo ni nini? Maumivu ya mgongo, yes.
Na akinywa hajui dozi, labda atakunywa kwa siku ngapi na anakunywa mara ngapi kwa siku. Yani kuna vitu hivyo. Kwa hiyo unakuta mtu anakuambia mimi bana bila Diclopa au diclofenac siwezi kulala. Kwa hiyo inabidi ninywe ili mgongo usiniume au kichwa kisiniume niweze kupata usingizi. Na tatizo
Samahani Dr. Immaculate, ni dawa za kutuliza maumivu au matumizi ya dawa bila kupima?
ni of course generally ni matumizi ya dawa bila kupata prescription au
Maelekezo.
Ya maagizo ya daktari.
maelekezo kutoka kwa daktari.
Good, sawa.
Na specifically ambayo kutokana na tafiti zilivyoonyesha dawa ambazo zinaleta effect kubwa sana kwenye figo ni hizi za kutuliza maumivu.
Dawa kwa sababu ndo zinatumika sana.
Okay, sawa, hapo nimekuelewa.
Ndio zinatumika sana na zina direct effect kwenye figo kuliko hata even dawa nyingine.
Moja kwa kwenye figo, okay. Okay.
Kwa ndio maana tuna advocate sana jamani. Ukijisikia unaumwa, pata ushauri wa daktari.
Sawa sawa.
Atakuandikia, utajua dozi, utajua dawa gani utakunywa, then utakuwa katika afya nzuri.
Na hata tukiwa kwenye hedhi, mtu anakiwa na maumivu ya hedhi.
Exactly, unakuta binti mdogo tu ameanza age at the age of 14, labda miaka 14 hapo, anakuwa kila zile siku tatu, wengine wanaenda mpaka 5 za mwanzo, anapata severe abdominal pain, yani maumivu makali ya tumbo.
Maumivu yale makali.
Kwa hiyo ashazoea tu, mimi bwana nikishaanza naenda dukani nachukua dawa fulani na kunywa. Hajaenda kutafuta ushauri wa daktari na kumweleza bwana, mimi nikiingia kwenye hedhi napata maumivu ya aina hivi hivi hivi.
Kupima.
Kwa sababu maumivu ya hedhi sio kitu cha kawaida, basically hakitaki kuwepo. Kwa hiyo kama kimekutokea inabidi upimwe, wajue kuna shida gani kwenye uzazi, ambao mara nyingi magonjwa yanatibika mapema. Sasa yeye anajua tu kwa vile ni hedhi, ni normal kwa mwanamke, ninywe tu dawa ya maumivu.
Ni poze.
Kwa hiyo ile ni pozo.
Na matumizi je ya P2 hii wanaotumia sana?
P2 kwa kweli hapana, haiko katika ile group ambayo inaweza kuleta shida ya figo.
Okay.
Yeah.
Tuendelee.
Yeah. Kwa hiyo shida nyingine ya visababishi kingine cha kuleta shida ya figo ni pombe.
Visababishi vingine.
Unywaji wa pombe kali zilizokithiri. Siku hizi kuna yani mapombe aina mengi sana. Kuna hizo bia za kawaida.
Vingi.
Sisi tunashauri social drink, yani kunywa in moderation ukiwa unajitambua. Sasa unakuta mtu ana varieties za akwambia nikinywa bia silewi. Na anataka ile asikie flavor ni anywe bia ajisikia amelewa mpaka amepoteza network. Kwa hiyo inakuwa kama ndio routine yake hiyo. Na anavyokunywa bia hafikiri vitu vingine vyote. Na unakuta labda mtu anakunywa bia, ana shida ya sukari, ana shida ya pressure, kwa anasahau hata zile dawa zake. Kwa hiyo kinachotuumiza sisi zaidi sio tu kuwa na shida ya pressure, it's any pressure peke yake au sukari peke yake, ni ile mtu anajijua ana shida ya pressure, ana shida ya sukari, lakini hanywi hizo dawa kama anavyotakiwa. Unatakiwa unywe dawa zako labda asubuhi, mchana na jioni, au asubuhi na jioni, au once a day. Kunywa sasa dawa zako vizuri. Na mara nyingi ukiwa mlevi, of course definitely utasahau kunywa dawa. Kwa anaona na shida ya magonjwa kama pressure yani asilimia kubwa ya watu Wenye hizo shida za pressure hawapati dalili zozote. Hasikii labda headache, maumivu ya kichwa, mapigo ya moyo labda kwenda mbio, hasikii. Kwa anasema daktari ananiambia shinikizo la damu, yani na pressure yangu iko juu sana, lakini mbona mimi niko okay? Sisikii shida yoyote, nafanya kazi zangu vizuri, nalala vizuri. Wana mimi dawa nazipotezea. Na akipata group, yani wale marafiki zake ni wanywaji, anamwambia bwana achana wewe, piga vyombo. Kwa anakunywa pombe, anasahau kabisa na dawa. Kwa hiyo kinachotu affect sisi ni lile shinikizo la damu linavyozidi kuwa kubwa, linaenda lina haribu taratibu taratibu, haliji tu pap, kidogo kidogo. Yani mwezi huu, mwaka huu unajisikia you are quite okay, lakini tunaita ni silent killer, inakutafuna taratibu taratibu, kidogo kidogo.
Sasa hizo ni kwa upande ya tatizo la muda mrefu sasa kwa figo.
Yes, ambayo ndo tunaita CKD.
Sawa sawa. Msikilizaji, huyo ni daktari bingwa wa magonjwa ya figo Dr. Immaculata Goime kutoka hospitali ya Muhimbili tawi la Mloganzila. Tupo naye hapa, ameanza vizuri na ameeleza aina mbili, kuna ya muda mfupi na muda mrefu, ameainisha hapo. Sasa tukitakaporejea, unajua katika yote uliozungumza mtu anaweza kusema sasa nitajuaje kama mimi nipo kwenye muda mfupi au nipo kwenye muda mrefu? Viashiria sasa vile vya kuonyesha kwamba huyu mtu ana tatizo la figo.
Sawa.
Ongeza bando.
Tunarejea kwako tena Dr. Immaculata Goime. Msikilizaji, huyu ni daktari bingwa wa magonjwa ya figo na anatokea pale Muhimbili tawi la Mloganzila. Ameeleza aina ya magonjwa ya figo, lakini hapa sasa tunataka kuangalia vile viashiria vitakavyokuonyesha kwamba wewe una tatizo la figo, iwe ni ile kwa muda mfupi au kwa muda mrefu kama ambavyo umeainisha.
No.
Karibu dokta.
Asante sana Yusta. Vidalili au viashiria vya figo, kabla sijaenda straight kwenye viashiria, nitaongea kidogo kuhusu kazi za figo, ambazo hizo kazi sasa zikiwa hazifanyiki vizuri ndio mtu anapata hizo dalili za ugonjwa wa figo.
Naam. Sawa sawa.
Kazi ya figo mojawapo ni kuregulate shinikizo la damu, yani blood pressure regulation. Kwa hiyo ukiona figo zimeyumba, watu wengi wanaokuambia mimi na shida ya figo, unakuta na pressure zao ziko juu. Hata kama mwanzoni alipata shida ya figo ambayo haikurelate na shinikizo la damu pressure, hata alipata shida ya figo kutokana labda na sukari, lakini along anavyoendelea kuumwa unakuta shinikizo la damu nalo linajitokeza, kwa sababu kazi kubwa mojawapo ya figo ni kuregulate shinikizo la damu. Kazi nyingine ya figo inasaidia katika kutengeneza damu. Kuna hormone kimeng'enyo kinaitwa EPO, erythropoietin, kinatengenezwa na figo, ambacho hicho ndo kinatusaidia katika mchakato mzima wa kutengeneza red blood cells, yani kutengeneza damu. Na figo ina play part kwa 25% ya damu, alafu other sehemu nyingine ya damu inatengenezwa kwenye mifupa, kwenye bone marrow. Kwa ile 25% inatengenezwa na figo kwa kusaidiwa na hicho kichocheo ambacho kinaitwa erythropoietin hormone, ambacho hicho kinapatikana specifically kwenye figo.
Kwenye figo.
Na kazi nyingine ya figo inasaidia kutoa taka sumu mwilini kwa kupitia mkojo, kwa kutengeneza mkojo ambao unasaidia kutoa taka zile. Kadri tunavyofanya kazi, tunavyokula, kuna taka zinazobaki zinatakiwa zitolewe kwa kupitia njia mbalimbali za mwili, including jasho, haja kubwa na haja ndogo pia. Kwa hiyo kazi mojawapo ya figo ni kutoa taka mwili kwa kupitia mkojo. Kazi nyingine ya figo inasaidia kwenye kubalance electrolyte, tunasema minerals and electrolyte, ambazo zinatusaidia kwenye mifupa, kwenye bones. Kuna madini mbalimbali ya phosphorus, ya calcium, ya potassium, yanatakiwa yakae katika level inayotakikana kukaa. Na kitu gani kinafanya ikae katika level yake? Ni figo ndio inafanya hiyo shughuli. Sasa basi, figo ikifeli, it means hizi shughuli zote zinakuwa hazifanyiki kama inavyotakiwa.
Shughuli zote hazifanyiki. Naam.
Kwa hiyo dalili mojawapo ya shida ya figo ni mtu unaanza kujaa, kuvimba uso. Unaanza usoni, baadaye unakuja tumboni, baadaye unavimba miguu. Na mara nyingi unavimba kwa style ambayo tunasema ni typical kwa mtu mwenye shida ya figo.
Ndio.
Ukiwa umelala hivi, ukiamka asubuhi unakuta uso umejaa mpaka na kwenye around the eyes, unakuta umejaa mpaka unashindwa hata kuona vizuri asubuhi.
Yes.
Lakini kadri muda unavyozidi kwenda, ule uvimbe unapungua, unanywea.
Unanywea.
Kesho yake asubuhi umelala tena, unaamka, Hivyo hivyo, jamani, mbona mimi uso unajaa? Mwingine hajioni, mwingine ndugu zao, yani rafiki au watu ndio wanamwambia, mbona umejaa uso?
Oh. Watu ndo wanamuona.
Anakwambia ah, ndio hivyo najaga siku zote, lakini ikifika tu baadaye unaisha wenyewe. Kwa watu mtu anakuwa hajui.
Ndio.
Kwa hiyo ukianza kunotice dalili hizo, unavimba na haiumi, unakuta tu uvimbe umetokea asubuhi, as days goes on unaisha.
Sasa. Ndio.
Kwa hiyo unaona it's fine, huu utaisha tu.
Mhm.
Kwa hiyo na vile mtu haumwi anaendelea kudunda nao.
Mm.
Dalili nyingine ya pili ni kutokupata, yani mkojo unapungua, hautoki kama vile unavyotakiwa kutoka. Labda kwa siku unakojoa labda roughly lita 2, unakuta unaanza kupungua lita 1, baadaye nusu lita, baadaye upati mkojo kabisa.
Mhm. Mhm. Nusu lita.
Kwa hiyo ndo unaanza kushtuka, mbona mimi leo ni karibia siku nzima sijakojoa.
Mm. Sasa.
Unaona, kwa hiyo mkojo rate ya kuproduce mkojo unapungua sana.
Mm.
Alafu shida nyingine unaweza kupata upungufu wa damu, tunaita anemia.
Mhm.
Kwa sababu kama nilivyoeleza mwanzo, 25% ya damu zinatengenezwa na figo kwa kutumia hicho kichocheo ambacho kinaitwa erythropoietin, kinatengenezwa kwenye figo.
Mm. Yes.
Kwa hiyo kama kile hakijatengenezwa, kwa ile 25% ya damu ambayo tunaitegemea itengenezwe kupitia figo haitengenezeki tena. Kwa mtu unaanza kupata upungufu wa damu. Unashindwa kuhema vizuri, unashindwa kulala vizuri, unasikia mapigo ya moyo, kizunguzungu, yani unashindwa kuelewa.
Mm. Yanakwenda. Mm.
Sasa hapo mtu anapopata hizo dalili za upungufu wa damu na nini, ambao ndo anaanza sasa kusema mimi nitakuwa naumwa. Mbona kila siku nikiamka kizunguzungu? Kizunguzungu kina kudisturb, unashindwa hata kufanya kazi zako, au pumzi kukata, inashindwa kukuwezesha wewe ufanye shughuli zako kama ulikuwa ni mtu wa kufanya shughuli kama kawaida.
Yes.
Hiyo itakupa attention kidogo, sema mimi ngoja niende hospitalini.
Mm.
Lakini hizi dalili nyingine ambazo hazikuumi, hazikusumbui, unakuta mtu unakaa nazo kwa muda mrefu bila kuseek doctor's opinion au bila kwenda hospitalini.
Mhm.
Alafu kazi nyingine ya figo ni katika kuregulate hizo minerals, electrolyte ambazo zinasaidia kwenye mifupa.
Mm.
Unakuta mtu unakuwa weak muda wote, mifupa inauma, unachoka muda wote, yani hauko kama unavyotakiwa kuwa. Alafu kazi nyingine ya figo kama nilivyosema, kutoa taka mwili. Kwa zile taka hazitoki vizuri sababu mkojo hautoi.
Mm.
Kwa unakuta zinaji accumulate kwenye mwili, zinabaki.
Yeah.
Unaanza kusikia kichefuchefu, unashindwa kula, unatapika, yani hata ukinywa maji tu unatapika.
Mm.
Kwa hiyo unakuwa ni mtu wa kutapika, hamu ya kula hamna, unazidi kudhoofu kadri siku zinavyozidi kwenda.
Mm.
Kwa kifupi, haya hizo ndo dalili kuu za mtu mwenye shida ya figo.
Mimi nilikuwa
Sasa
Naonekana wote tuna maswali.
yani naomba sasa kama ni maswali naomba niseme kwa sababu tuna dakika chache.
Karibu.
Natamani tujue kwamba nini ambacho sasa kifanyike, yani mtu afanye nini, kwa sababu kwenye jamii kuna dhana nyingi kuhusiana na masuala ya figo. Umezungumza swala la vilevi, lakini kuna wengine unakuta kwamba usinywe sana hivyo vitu vya sukari vinaleta shida pia kwenye figo. Sasa tunatamani kujua hapo nini kifanyike.
na cha kuongezea tu hapo hapo kwenye, kwa sababu katika introduction mwanzoni alisema hizi sub-Saharan countries wa sisi tupo. Ndio siku zinavyozidi kuendelea huu ugonjwa wa figo unaongezeka.
Kabisa.
Kwa watu atoe maelezo pia hapo.
Mimi je?
Okay. Karibu.
Haya, msema swali liwe fupi.
Swali fupi.
Haya.
Umesema kazi ya mojawapo ya figo ni kutoa sumu, lakini umesema tu jasho na mkojo, hujaongelea tatizo la haja kubwa. Vipi kwa mtu mwenye changamoto ya haja kubwa, haiwezi kawa ni dalili pia, kwa sababu na wewe si aina ya uchafu?
Ya haja kubwa inaweza ikawa ni kama ulivyosema ni part ya uchafu, lakini yenyewe iko kwenye mfumo tofauti na mfumo wa figo.
Ni mwingine.
Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti.
Haya, swali lako limejibiwa.
Going back to
Haya, tunarudi kwamba sasa nini kifanyike?
okay. Kitu cha kufanyika.
Ehe, na hicho ambacho amezungumzia Asha kwamba inazidi.
Yes, kama shida tatizo la figo linazidi kuongezeka kila iitwaye leo. Yani the take home message ya kwanza kabisa, wewe ukishajulikana una shida ya pressure au sukari, tumia dawa zako kulingana na maelekezo utakao kuwa umepewa na daktari wako. Kwa adherence to medication, kunywa dawa zako. Kama umepewa dawa ni asubuhi na jioni, kunywa. Hakikisha shinikizo la damu liko normal all the time. Yaani usisubiri asema ah, mimi nakunywaga tu dawa pale ninapoona shinikizo la damu liko juu na kunywa, likaa sawa sinywi. Ah, haiko hivyo. Sisi tuna regulate dawa na tunafanya adjustment ya dose kulingana na pressure yako. Kama ulikuja na blood pressure iko high, labda iko 200, chini labda 110, tunakupatia dawa, tunakupa follow up. Uje baadaye labda wiki 2, tuna check pressure yako ikoje sasa hivi, iko 120 ya 70, ndo normal. Ikiwa normal haimaanishi you have to quit from medication. Huachi. Kwa hiyo dozi ya dawa unazokunywa za pressure ndio inafanya pressure yako ikae katika hali yako ya kawaida. Sisi tunataka graph yetu ya pressure iwe constant, iwe straight line within the normal. So iwe inaenda ina spike juu, Baadaye narudi. Kwa kile inavyopanda alafu unaishusha, inakuwa ishaharibu. Inaharibu figo, inaharibu macho, inaharibu moyo. Kwa hiyo hatutaki ifanye hivyo. Kwa graph yetu iwe straight kwenye normal.
Sawa sawa.
Kwa kunywa dawa vizuri za pressure, kunywa dawa za sukari vizuri, unprescribed medication usinywe. Yaani usijisikie tu kichwa kinauma unaenda kununua dawa unavyojisikia wewe, au unaenda kwa mfamasia tu, nipe dawa fulani.
Unaenda kujinunulia.
Yaani wewe mwenyewe ndio daktari wa mwili wako mwenyewe. Seek your opinion. Alafu kitu cha pili, mambo mengine of course nimeshataja mengi. Kunywa maji. Hapo sijaona chupa za maji. Yaani kila siku whether umekaa kwenye baridi, umekaa kwenye joto, jiwekee tendency kwamba mimi kwa siku lazima ninywe 2 liter to 3 in a day. 2 to 3. Kwa mfano mtu ambaye yuko Arusha, kule the weather, hali hewa ni nzuri, haihitaji maji mengi sana kila wakati.
Uweze kusikia kiu kila wakati.
Lakini kwa Dar kuna joto.
Yes.
Kwa hiyo you can go even beyond 3 liters per day. Kwa kunywa maji kwa sababu unapata mkojo wako vizuri. Halafu kama una maradhi mengine kama nilivyosema HIV, kunywa dawa zako za HIV, fanya follow up clinic, watakuwa na monitor. Na kwa sisi shida za figo, yani rahisi sana kupiki hata ikiwa ile stage ya mwanzo kabla hujaanza kupata dalili yoyote. Tukipima mkojo tu tunaanza kuona viashiria vya shida ya figo.
Inaonekana.
Tunakuambia bwana, hii dawa tunakubadilishia au fanya hivi, fanya hivi. Yani unakuwa unagundulika mapema. Na ushauri mwingine ambao ni muhimu sana, tuwe na tendency za kufanya check up za afya zetu.
Sawa sawa.
Tusubiri mpaka tuwe wagonjwa ndio twende hospitalini. Wewe kwa mwaka jifanyie, mimi kila mwaka lazima nifanye check up once. Na check up sio lazima iwe kubwa sana. Zile basics tu, unaenda unapima mkojo kama hivyo, ukipima mkojo very informative.
Yes.
Tutajua kama kuna shida ya figo, tunakushauri hapo. And it's cheap. Yaani ukiwa na shilingi yako chache tu unapima mkojo na unajua sukari hivyo hivyo, blood pressure hivyo hivyo.
Unapima.
Kwa hiyo tuwe na tendency za kufanya check up za miili na tusinywe madawa ya mitishamba. So unajua makabila yako mengi Tanzania.
Yeah.
Anakuambia bwana, hii asthma hii sijui hii pressure, mimi nachemsha majani ya mpera na kunywa. Lakini hujui.
Babu zetu wamekunywa hizo dawa na hawajafa. Ndo wanavyosema hapo, yaani hapo ndo wakujibu.
Of course ndio wanavyosemaga, ndio wanavyotujibu, lakini tunajaribu kuwaelewesha hizo sababu zetu tuziache. Sasa hivi tuna kila kitu kina evolve.
Yes.
Yani mambo yanabadilika na sisi tubadilike kutokana na wakati.
Yeah.
Hospitali zetu siku hizi ziko nyingi kweli. Na tunashukuru Mama Samia amewezesha from low level dispensaries zile baseline investigation unazipata kule. Kwa hiyo tuende kule tucheki afya. Wakiona haijakaa vizuri watakuleta kwetu.
Sawa sawa. Haya, kuna kitu kimoja naomba tutoe msaada, maana kuna maneno huko mtaani yanatembea. Oh, ukienda hospitali we mwanaume ikaonekana figo ya mtoto wako haiendani na ya kwako, baba huyo mtoto sio wako, umebambikiwa. Kuna uhusiano gani wa figo kufanana na uhalisia wa baba wa mtoto?
Zangu.
Asante sana kwa swali zuri. Kwa kweli kuna madaktari wengi wa kitaa wapo wanaopotosha watu. Na sisi tunasema wewe kama mtu amekupa information yoyote, sio daktari, usikubali, wewe tafuta opinion za daktari. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna mfanano wa figo yetu kusema kama mama figo yake yani figo zote zinafanana, iwe ya kike ya kiume inafanana.
Hamna figa ya mwanamke wala ya mwanaume.
Vitu ambacho mwanaume vitu ambavyo vinatutofautisha sasa kuna vile vinasaba DNA, hiyo ndio itajua, hiyo ndio itaprove kweli mtoto ni wa kwako au sio wa kwako.
Yes. Au sio kwako.
Lakini sio kwamba figo eti ya huyo, hapana. Figo zote zinafanana na figo inalingana na ngumi yako.
Okay.
Yani size ya ngumi ndio size ya figo yako. Na figo ziko mbili.
Yeah.
Ukisikia mtu figo zimekufa, sio moja, ni zote mbili. Ndio unaanza kupata hizo dalili za shida ya figo.
Okay.
Kwa sababu figo moja inamtosha kabisa mtu kufanya kazi, yani kutokuwa na shida yoyote ya figo.
Mtu kuishi.
Ndio maana Mungu hakuwa mchoyo akatupa figo mbili.
Sawa sawa.
It means kama una ndugu yako ana shida ya figo, unaruhusiwa kumchangia na ukabaki na figo moja, maisha yakaendelea vizuri kabisa.
Unamtolea. Wow. Dr. Immaculate, sisi tukushukuru sana na tukutakie kila la heri katika kuhakikisha kwamba Watanzania na wale wote ambao wanapatikana katika taifa hili wanakuwa salama.
Shukuru sana.
Tunaamini hiki ambacho umezungumza, elimu iliyotoa, kila mtu ameelewa na tutakwenda kuifanyia kazi ili tuwe wenye afya na tuweze kuyatimiza malengo yetu.
Amina.
Tunakukaribisha tarehe 23 EATV Kinara.
Asanteni sana, asante.
Zaidi haina kuchoka.
Nashukuru sana, asante.
We ni tume tu, mimi nitaenda kukununulia sare yako, wala hata usiogope.
Tukunulia sare. Tutafurahi kuona wewe ukija shughuli nitakupamba. Jamani, anayeingia ni Dr.
Yani, daktari bingwa.
Immaculate Joima.
Yeah.